Ndani ya 69 Sports na wakati huu unakuwa nami Mwanasharukali beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha kukuletea yote kimichezo ambako hivi sasa yaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbele yangu hapa nipo na Master Kodi, shabiki kindakindaki na mwanachama wa Young Africans. Uko vizuri Master?
Niko fresh kabisa, yaani ni fresh.
Uko sawa sawa? Vipi, tayari ushatuma mchango wako?
Mchango wa nini?
Ah, faini milioni 30 mkeka kule unatembea.
Utoto anatufanyia ule, yaani utoto wanaofanyia, wanafanya makosa makusudi ili tulipe sisi faini, haiwezekani. Kwa mwana Yanga ambaye anajua sheria na anajua mpira hawezi kufanya ule utoto.
Ah, Master Kodi, timu yako pendwa.
Of course na timu yangu pendwa, lakini sasa alikuwa anafahamu kwamba tunafanya hiki, madhara yake ni haya. Kwa hiyo wao waliofanya hivyo ndio walipe. Yeah.
Kwanza adhabu ambazo zimetoka kwa siku hii ya leo umezipokeaje? Kama wewe shabiki wa Young Africans, timu yako imetozwa milioni 30 kutokana na kile ambacho kilichotokea katika mchezo ule wa dabi, Young Africans kuingia katika jumba lenu lile la maajabu.
Yeah, of course kwa kuna 50-50 hapo. Nataka niwapongeze kwanza bodi ya ligi, wamejitahidi kadri ya uwezo wao kutoa ile adhabu ya faini milioni 30 kwa sisi Yanga, lakini pia kuna namna nitawalaumu bodi ya ligi kwa sababu adhabu aliotoa haideserve na kosa ambalo Yanga tumelifanya, unaelewa? Kwa ukubwa lile kosa ambalo Yanga tumelifanya, ilitakiwa tutozwe ile faini ya milioni 30, tufungiwe maybe na yani tufungiwe mashabiki wasiende, sababu mashabiki aende kumwaga yale maji maji na nini zile, achana na yule mmoja, wale walikuwa wengi.
Yamefungiwa miezi 12.
Alafu pia nataka tupolwe pointi 3 kwenye zile alama zetu ili kuweza kukomesha haya matatizo ambayo yanajirudia kila siku.
Alama tatu gani tena wakati mchezo ule ulimalizika kwa sare, mkagawana alama. Alama tatu inakujaje Master?
Alama tatu kwa maana ya kwamba tumekiuka sheria za mpira, yani tumeenda kubadilishia vyumba nje kabisa ya uwanja, kwa maana ya kwamba kule tulikoenda hatuwezi kujua tumetumia madawa ya namna gani ya kupata nguvu, labda tumechoma sindano au tumefanya vitu ambavyo havitakiwi kwenye mpira. Kwa hiyo kwa namna hiyo inatakiwa tuonywe kwa kupokonywa alama tatu ili hili swala lisijirudie kwa wakati mwingine. Lakini faini ya milioni 30, si yule meneja milioni 1, bado haideserve kwa ukubwa lile kosa ambalo tumelifanya.
Hamdeserve.
Aye, yani tunatakiwa tupate adhabu kubwa sana yani.
Yanga unasema kwa mujibu wako Young Africans mmepewa adhabu ndogo.
Ya of course Simona hata msemaji wetu alivyohojiwa alikuwa anafanya kipindi cha michezo, alisema kwamba tumeamua wenyewe na hii timu si ya kwetu wenyewe. Kwa hiyo maana yake wao walifanya vile kwa kujiamini kwamba hakuna cha kuwafanya. Na ndio maana wanafanya vile mara nyingi kwamba hata kama akifanya kosa kubwa namna gani hawawezi kupolwa alama, hawawezi kupata adhabu kali na wala hawawezi kuteteleka. Na ndio maana baada ya kutoka hiyo fine wenyewe wameposti pale mkeka, wanasema wananchi wachangie, kitu ambacho sio sahihi na ni manyanyaso kwa mashabiki wa klabu yetu.
Ni manyanyaso.
Manyanyaso kwa sababu inawezekana afanye kosa.
Lakini kutoa si hiari. Kutoa si hiari yako Master Kodi.
Hata kama ni hiari, lakini kwa nini uposti tu kama hicho? Kwani adhabu imefanyika tu kwetu? Mbona watu wengi wanafanyaga adhabu lakini hawaombi mashabiki? Tunaona kwa wenzetu Simba kila siku wanapigwa faini mara milioni 10, milioni 1, si mchezaji kafungiwa, lakini hatujawahi kuona mkeka Simba wakiwaomba mashabiki zao. Yaani haya watu wengi hawaongei, lakini ni kwamba yanawauma moyoni kwa sababu sio sheria, sio utaratibu kumwambia eti nani mwananchi au shabiki atoe hela kisa tu tumefanya uzembe sisi wenyewe. Haitakiwi.
Haitakiwi.
Yeah, of course.
Jana ligi kuu Tanzania bara iliendelea bwana. Mnyama Simba kashinda mabao 4 katika uwanja wa KMC ambapo mara ya kwanza aliukimbia ule uwanja na akaelekea kule Mbweni. Hivi sasa amerejea na ameanza kutoa dozi nene tunaweza kusema kwa Tanzania Prisons, ushindi wa mabao 4.
Na ukumbuke Simba ameshinda goli 4 wakiwa wanacheza kikosi cha pili na cha tatu. Hawajacheza wale Simba wenyewe ambao akina Jeroki, wale akina Oula, wale Simba wenyewe akina Shomari Kapombe, wale wenyewe ambao tunawajua sisi akina Luemba. Yaani ni kikosi cha tatu ambacho wamechezesha jana, wameshinda goli 4. Kwa hiyo Simba wana timu nzuri sana na wanatakiwa kupewa pongezi na hongera. Hata hawa wanajiita bodi nini sijui ile BMT, wale wametoa tuzo za michezo juzi, wale wamefanya kitu kimoja kikubwa sana, kwa sababu Simba ndio timu pekee ambayo inacheza vizuri bila kutegemea makosa ya marefa ili kuweza kushinda. Kwa hiyo tuwapongeze sana Simba, wanashinda vizuri, wana kikosi kipana na kadri siku zinavyozidi kwenda ndivyo unavyoona wachezaji wao wanaimarika vizuri zaidi. So wana kila sababu jamaa ya kupongezwa na kupewa sifa nzuri ambazo timu zingine hazina. Yeah.
Clatous Chota Chama anaendeleza kufanya vizuri ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba.
Chama bado ni dunia nyingine. Yani hata msemaji wetu Ally Kamwe alizungumza juzi Kwa kinywa chake akasema kwa quality ya wachezaji wa ndani Kiafrika Afrika huko hakuna mchezaji ambaye anaweza kafikia japo robo ya uwezo wa Clatous Chota Chama. Uwezo wake ni mkubwa sana, unaelewa. Kwa hiyo ni worldwide, yani jamaa pila anaujua, yani sijui nitumie mfano gani, lakini hakuna mtu ambaye anamkaribia wala hata robo uwezo wa Clatous Chota Chama. So cha kufanya ni kuweza tu tukubali tu tukiwa wana michezo, tukiwa wapenda soka, hata kama Simba sio timu yako, lakini kubali kwamba uwezo wa timu ya Simba hususan kupitia wachezaji wao akina Chama, akina Oula, wala akina Libasi wametuzidi. Kwa hiyo hatuna namna nyingine ya kuweza kupinga. Yani tunashinda sisi Yanga kwa uwezo tu wa mbinu za nje ya uwanja, maybe makosa ya waamuzi na vitu vingine vya namna hiyo, lakini sio quality ya kwenye pitch.
Young Africans imesafiri leo hii, imeelekea kule Dodoma.
Yeah, of course imesafiri, tunaenda kucheza Dodoma, tutaangalia matokeo yatakavyokuwa, lakini mimi ombi langu tucheze mpira mzuri, kusiwe kuna makosa ya waamuzi ili tuweze kupata bingwa ambaye ana deserve, yani anastahili kuwa bingwa, lakini huu bingwa ambao wa makosa makosa ya kujirudia na nini huwa haupendezi kiukweli. Kwa hiyo kwa makosa ya design ile ya waamuzi, na ndio maana kila siku tunazidi kulalamika, kwa nini Simba tu wao wanafanya vizuri kimataifa, kwa nini Simba tu wao wanafanya vizuri baraza la michezo huko wanawataja wao, sisi hatutajwi, kwa sababu sisi tunashinda kwa uwezo wa marefari, sio uwezo wa timu yetu.
Young Africans inashinda.
Tunashinda kwa uwezo wa marefari, yani marefari ndio wanatakiwa wawe man of the match, wanafanya makosa timu yetu inashinda, lakini sio quality ya kina Okello, akina Pacome na akina nani. Na ndio maana unaona
Lakini Okello anafanya vizuri Master Code.
Okello anafanya vizuri kwa timu ndogo. Yaani Okello huwezi kusema anafanya vizuri wakati akicheza na Simba umuone anafichwa mfukoni, akicheza na Azam anafichwa, akicheza na timu yote kubwa ambayo level yake inalingana na sisi anafichwa. Sasa unasema anafanya vizuri. Mwangalie Chama ambaye kila game anayocheza, iwe ya kimataifa, iwe acheze na Yanga, acheze na timu yoyote kubwa, performance ni ile ile, anatoa assist, anafunga. Yaani ashaweka huo mwendelezo. Kwa hiyo Okello acheze vizuri. Ingekuwa anacheza vizuri tungemwona hata kwenye timu kubwa. Yeah.
Kwani Young Africans timu ndogo?
No, sio Yanga, yani timu yote tunacheza nazo. Kwa mfano si Yanga tumecheza na Simba, angeperform vizuri ningesema yes.
Aliperform vizuri katika mechi ya dabi na klipu yake ikawa inauzwa bwana shilingi 5,000 Master.
Sasa ile hajaperform vizuri, ile tuliamua kuzuga ile goli la Chama, unaelewa? Tulizuga ili mradi kuficha zile tu ambazo zilikuwa zinaendelea. Kwa hiyo semaji akajiongeza akasema hapa tusipoanzisha story hawa jamaa watatuzidi akili. Ndio maana akaanzisha ile story, lakini kiukweli hakupigwa chenga kwanza yule beki wa Simba. Hakupigwa chenga japo aliteleza mwenyewe katika kwenda kumaki yule mpira, aliteleza akachukua yule nanilio Okello akaenda akapiga, na pia aliteleza kule mbele. Kama uliangalia vizuri ile clip.
Lakini nasikia clip umenunua ile.
Ah, wewe siwezi kununua clip ya vile. Siwezi kununua. Si yani sio ile clip ambayo unaweza kanunua maybe ile goli la Chama. Na sio tu lile la tufunga sisi Chama. Chama anafunga magoli mazuri, hata jana amefunga goli zuri sana. Unaelewa? Kwa hiyo Chama ndo ana uwezo wa kufanya kitu ambacho hata watu ambao sio wananiliu wanashawishika na kununua.
Kwa hapa klipu ya Okello, hapa klipu ya goli la Chama. Master Podi hela yako unaipeleka wapi?
Mimi ile clip ya Okello sikuiangalia kiukweli kabisa. Sikuiangalia. Yaani nilivyoangalia, nilivyoshika tu simu hata sijafungua. Nikasema sasa hapa kitu gani kinaendelea, kwa sababu mimi nilikuwa nishauona kwamba huyu anaenda kuteleza mwenyewe, Okello mbele anateleza mwenyewe, mpira unakuwa unapotea. Hajapiga assist, hajafunga goli, unamsifia vipi yani? Kwa kipi ambacho maana anachokifanya. Kwa hiyo kuna wachezaji ambao kawasifie, Chama amepiga assist, amefunga goli. Kwa hiyo kahusika kwenye magoli mawili kwenye ile mechi moja. So Chama ndo anatakiwa magoli yake yauzwe. Na alisema msemaji wao Simba kwamba yule Chama yani magoli yake kama anataka kuuzwa sio kwa shilingi 5,000 wala shilingi 10,000 wala milioni 1. Ni thamani yake ni ya uhai wa mtu. Kwa hiyo unaelewa, hiyo ndio thamani ya magoli ya Chama. Kwa hiyo ni ngumu sana kuweza kukompea Chama na wachezaji ambao wanacheza ligi ya ndani. Uwezo wao ni mdogo sana kwa kuwalinganisha na Clatous Chota Chama.
Master Code zikiwa zimebakia mechi chache, takriban mechi 8 kumalizika kwa msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Mbio za ubingwa mpaka hivi sasa zimekaaje? Ukiangalia Young Africans wana takriban wametofautiana na mtu wa pili alama 5.
Alama 5, yeah.
Namna ambavyo zilivyokaa kwa hivi sasa, Young Africans yuko mbele, ana michezo na Azam, kuna mchezo ya Singida, lakini pia wekundu wa Msimbazi Simba wanaelekea kule Mashujaa. Lakini pia wana michezo mingine ambayo iliyobakia. Kwa sasa mbio za ubingwa unazihesabuje Master?
Alama 5 sio alama nyingi sana kwenye mpira, kwa sababu alama 5 ukisuluhu game moja tu yani alafu nyingine ukafungwa, maana yake tayari mtu anakuwa ashakufikia. Kwa hiyo alama 5 bado mapema kutabiri kwamba tutakuwa sisi mabingwa au labda mtu wa pili au watatu, bado mapema. Lakini cha umuhimu cha kuangalia ambacho mimi nasisitiza, tucheze vizuri, kusiwe na mbeleko, kusiwe na yale mahaba mahaba ya marefari, ili tuweze kuona Tuweze kuona bingwa halali ni yupi ambaye amecheza vizuri, unaelewa. Kwa hiyo kwa sasa hivi siwezi kukwambia tutakuwa sisi mabingwa ama Simba au Azam, bado mapema, kwa sababu nina imani sisi tuna game ngumu mbele, tuna game dhidi ya Azam, tuna game ngumu dhidi ya TRA, tuna game ngumu dhidi ya Singida. Kwa hiyo hizo game zote ni ngumu. Tukifungwa game moja na tukasale moja, Simba anatunyemelea kwa nyuma yetu hapa. Kwa hiyo Simba kwa ile spidi yake Simba anavotoa dozi goli 4-4, goli 3, na hisi kabisa yani hapa bado kuna mvutano mkubwa sana pale juu. Kwa hiyo bado mapema, zikibaki mechi mbili au tatu ndio nitaweza kuambia hapa tutakuwa mabingwa sisi au wenzetu Simba.
Shukrani sana Master.
Asante sana.